Finywa. Wasikii poa. Watu wanakatwa, mimi sikatwi, mimi sifanyi kazi. Mimi nafanya biashara yangu, hakuna kitu nakatwa. Na natetea mandugu zangu. Na mimi naomba mandugu zangu, msipige mwenye anaibia mtu mumshike, mumchape viboko. Lakini mwenye anafanya anatembea pole pole, huyo asishikwe. Kitu ya kuharibu ya mtu ndio mbaya. Sisi tunataka tuombe. Hii Kenya watu wamenyanyaswa. Mtu hana kazi. Mtu hana kazi. Mtu anatembea kiatu moja kama mganga. Sweta moja kama mganga, anasema two term. But two term peleka kwa mama yako. Sisi ni one term hadi kwa kitanda. Unapiga shot moja unalala. Kama wewe ni muoga enda tu kwenyu. Hatuogopi. Lazima tukomboe Kenya. Hata hao maskari wanafaa waongeze mshahara, wanaumia. Si hata wanasikia, wale madukutu zetu wanaumia. Si hata wako kazi. Venye hata mimi ningekuwa askari ningefuata orders. Wao wako kazi, wao jamaa si wabaya. Ndio nasema sisi lazima tushikane, mambo ya ukabila tuwachane nayo. Wao vijana walifanya Wandayi ako na kazi. Wao vijana walifanya nani? Joho ako na kazi. Hao vijana wanafanya ule mwingine mwenye stima siku hizi anazimanga kila siku ako na kazi. Ingekuwa wao sasa wengine wangekuwa jobless. Na mimi nataka niwaambie, sisi kama Wakenya tumeamua hatuwezi kubali hii government. Hii government imefanya hatuwezi oa. Hadi siku hizi ile kondom ilikuwa tatu, wametoa imebaki mbili, ati 150.
Naona inaenda tu yenyewe.
Bwana, maisha imepanda, hatuwezi. Ukiona msichana hakuita tu jina unakimbia. Atakula nyasi, aenda kule sabuni kwa nyumba. Kama wewe maisha yako imekulemea, huna nyumba kwenyu. Alafu niwaambie Wakenya, watu wanateseka hapa Kenya ni watu wanasema two term. Hata kuona kutembea kwao, mavazi yao, kuongea kwao. Hata na ukishamaliza kuongea na kuambia kidere nisaidie na 100 nende kule. Utaenda tu huko upatiwe. Eh? Sisi tunasema ni one term hadi kwa kitanda. Kama wewe ni muoga ama ende Uganda ukae huko. Hakuna waoga.
Obinna TV inafanya nini hapa? Ashikwe huyo. Eh?
Hello guys, mimi nataka kusema hivi. Mimi sijaandikwa, lakini hao ni mandugu zetu. Hao ni mandugu zetu. Wafaa waongeze mshahara. Sisi wanaambiwa aende fukuze watu wana pesa. Wanafaa ishi mzuri. Hii kama sio wao, watu wengine wangekuwa jobless. Bwana, kama sio wao, Ruto hana kazi. Waseme tu pia wagome. Na kuambia tunatoa huyu jamaa saa 11 ameenda nyumbani. Wao ndio wameshikilia hii kitu. Na naomba mandugu zetu, 2027 tu mtuachie tu tupige kura, tukishapiga kura mkae kwa nyumba. Sisi tudili tuna watu wa two term na one term. Tuwakimbize mbio. Na mimi nataka niwaambie, hawa jamaa ni watu wazuri. Mimi wakati walinishika, wako walinifinya tu kidogo. Walinifinya lakini wakaniambia bro, wewe ni kijana wetu. Walinifinya tu kidogo, lakini mimi nataka niambie maskari. Hata sisi, mimi sijaandikwa kazi. Mimi hakuna payslip nakatwa. Hao watu wanakatwa wanaenda na karatasi peke yao. Ile kitu inaitwa payslip. Payslip hadi askari anatembea akiongea peke yake. Alafu namtumia bwana askari, mimi naomba hata nyinyi mfungue macho. Wakiwatuma mnaambia nyinyi ni wagonjwa.
Kidero, wamesikia Kidero, sawa.
Mkae kwa mlango. Si unaona ni watu wazuri? Asanteni.
Ndio shida.
One parliament kai mano kuloga manago press mi go nago press.
Iko na hadi 6.
Maji
Kwani kuna haraka madam kama kuna curfew? Kwa ni mchana kuna jua. Is there a curfew in this country? Oh, nilikuwa najua kwani kuna curfew because tuliambiwa tuende nyumbani na sisi kuku. Tunaenda kufanya nini sasa? Na katiba inasema hadi 6. There is no curfew in this country. Unless you want to tell us there's a curfew, so we are told to go home. What are you going to do at home? We're not going yet. Yeah, we do it on our own time.
Today is a holiday.
Naona maabductors wanakuja nyuma na mamask. Ukiwa na mask nyuma yetu wewe ni abductor.
If you see anyone with a mask, jua ni wao ni usivae mask nyuma yetu.
Toa mask bwana.
Toa kwanza.
Mask nyuma yetu. Do not come with a mask near me. We don't want murderers around us. So tumekuja leo kuomboleza vijana ambao waliuliwa miaka 2 iliyopita hapa nje ya parliament. Mwaka uliopita waliua Wakenya wengine. Tumekuja kusema kwamba katiba inatupatia haki ya kuandamana, lakini leo si kuandamana, tulikuwa tunaandamana. Leo ilikuwa ni makumbusho ya wale ambao walikufa. Tumekuja hapa na amani, tumepata polisi wako na farasi, wako na umbwa, wako na
Ngamia.
wako na bunduki. Kuna wakora ambao ni polisi sasa wamejificha, wameficha masura kama wauaji. Lakini ujumbe wetu ni mmoja, tunasema kwamba wewe sema unalipa familia wale ambao waliokufa, unaendelea kuua. So what we're demanding is an apology from the government of this country. Apologize to the young people for killing them. Build a monument for them. Hapa hii bunge hapa, tumeweka monument hapa to remember the Gen Z who lost their lives. La tatu, arrest all killer cops. Na hii unafanya national holiday. Because as long as we live in this world and as long as there's a country called Kenya, June 25th is a national holiday. When the Gen Z said it's a national holiday, it became a national holiday. As you can see, it's a national holiday. There's no school, there's no work, and we're here today to remember those young lives. May they rest in power, and one day there shall be justice for them.
Poa. Nikasuni kanja zangu basi.
I'm sure at Central Side. I think we should have
Wako wapi
familia wako ndani.
Ningeita media yote, NTV, Citizen, kila kitu.
Inside, inside.
Ikuwe kama
No, we gather first inside. Sorry. Because you see here, this is
Yes, sir.
So we can walk to Central all of us.
Kitu 100 ndio kitu kana bel tutampa.
Kumbe mnyama iko hapa tu imetulia. Mnyama imekuwa hapa imetulia tu. Inangoja wateja.
Guys, bado hiyo imetulia hapo inangoja wateja.
Volkswagen.
It's like when you're walking the dog, eh? You have to be careful.
Jamaa WhatsApp hapa. Searching for them there. Wewe ndio umeshikilia nini? Wanalia, mnalia network na mjaweka za data.
I understand that from
Hata ningefanya Rongai tunafanya pamoja, tunafanya pamoja, pamoja. Kutoka Rongai nifike hapa nimejaribu. Walifunga kutoka Rongai, lakini nimejaribu tufanye makumbusho tukiwa pamoja. Sasa ile nimeweka maua pale, nimekumbuka Kennedy. Hiyo ndio maana nilikuja huku, lakini tulianza kutembea polepole tukiimba, hakukuwa na magoons ndani yetu. Tukakuja kurealize kumbe maaskari ndio goons wakiwa na uniform, wamekuja wakasambaratisha, wakaharibu kila kitu. Kulikuwa na amani, lakini wameharibu.
Mimi chenye ningemwambia Mr. President, hakuna askari anaambiwa fanya, na ni yeye ndiye anafanya hiyo kitu, na ni yeye ndiye anaambiana. Tafadhali saa zingine hata kama wewe ni president, kumbuka utakuwa na wajukuu. Wasikuje kulipa damu yenye hawakufanya, wasikuje kulipa. Mimi naomba kama mama Mr. President, 3 million kwangu mimi si kitu, nitachukua kwa sababu mimi ni maskini. Na hata hiyo 3 million alisema iko wapi? Hiyo siku tulipigiwa simu kwa airport tupeleke vitu, nilipeleka. Kufika jioni naona wanatangaza wametupea. Mimi kuangalia sina, ni nini hiyo imefanyika? Ni uongo, kuna kitu imefanyika. Saa hii hata gari ikikuangusha, umeniambia insurance italipa 3 million. Hiyo umeanguka, labda umeumia tu. Sisi tunataka pia justice. Nataka askari aliyeua mtoto wangu wakati atatoa au maaskari ataona kila mtu atatulia na kila kitu itakuwa sawa, na hakuna kitu, hakuna mwenye atatoa. Mimi siwezi nikataka niende niue yule askari ili ilipiane na damu ya mtoto wangu, lakini atatii sheria. Kama ni sheria, wacha sheria ifanye kazi, asikuwahi mtu wa uongo. Na nangoja kura yetu next year ya nani, wakati tunalia. Tafadhali jaribu mimi hata chenye ningeomba kama hii makumbusho alikuwa nataka ya amani kabisa kabisa, vile anataka amani, angetuita State House, angetufanyia, ingekuwa amani basi hakuna mwenye angeruka huku nje, lakini ni yeye anataka fujo, anataka furugu, na sisi tuko na amani, anakuja anaharibu. Tafadhali Mr. President, kuwa mtu wa ukweli, wewe kuwa mtu wa neno lako, wacha kuenda kanisa ukitupa mamilioni alafu sisi tunakuja kufunika macho na 3 milioni na yenye hakuna inatangaza kwa TV mtu karibu akuue na hakuna kitu umepata.
Where is the server guy?
No, mtu wa saba kwa
Ndio maana naona network yangu ni mbovu.
Akipandisha huyo watu 10 wanapandisha mtu mmoja na wanashinda.
Kwa peke yake huu fala
Kama ilisema
kwa wawili. Hizo ndio za abduction
yenye kusema
hizo. Hizo walibadilisha Subaru,
yeye wanasema
Wameziweka pale zile mautback kaa tano pale.
walibadilisha Subaru sahii ni Tiguan 200.
yeye anasikia.
So hiyo inakuanga mbio tu ya kukimbisha mbaya sana.
Ah, wewe akaunti yako haijaenda bado?
Ndo wapi? Siku rekodi vurugu.
Yangu ishaenda.
Account ishaenda.
Eh?
Nini ishaenda account?
Akaunti yangu
Wamemsuspend for how long?
kubaniwa, si kwa hiyo nini, kaenda yote. Nilikuwa nimepewa warning kaa tatu hivyo.
Kwa hiyo
AI siku hizi haisaidii. AI itaonyesha vita hapo iangushwe bana.
nasema hivi, nasema kama iliongelewa hakuna mambo ya kupita
Kama kuna wengine wanaonyesha yenye inachachisha na akaunti mingi
So Mugambi kama aliambiwa, kama Mugambi aliambiwa ukweli, Mugambi yako hapo
Ukiona tu inaanza kukua red unatoka.
peke yake, mpaka comment section wanaleta shida, mpaka wananiambia ni appeal, wanakataa, wanani restrict comment section.
mkataa.
Eh,
Hiyo kazi ya kina Itumbi.
Tatizo yenye sikiza, tatizo
Mtu ako na farasi na anataka ichape mtu teke bana. Uko serious.
na wanafaa waachilie hao wasee wameshika. Mbona
So watawaachilia, hakuna mahali watawapeleka.
Lakini wao wanatunyanyasa.
Hata hayuko. Jamaa anaharibu pesa akikudanganya. Aende. Mimi sitaki Singapore, mimi nataka kitu Kenya.
Hataki wapi?
Yeye hataki Singapore.
Sasa ni Singapore. Huku ni.
Ah, uhu, uhu. Yule jamaa hataki kuonekana. Mwenye ako na hii BX hataki kuonekana. Anateremsha kioo. Eh. Anaambiwa hakuna kuenda hivi bwana. Beja. Unaambiwa mkubwa huwezi enda hivyo. We, bado ameenda side nyingine, ona. We, ona hiyo ni bai. Watu wamejana huko side ya JSU. Hakuna hata anaenda tao wapi? Hata kama ni mkubwa, maybe ukiwa ni wa serikali, unajulikana kama wewe ndio na mambo ya government ya public, hiyo huwezi enda tao. Kama ni ambulance unaenda. Kama ni JK utaenda, kama ni mbunge utaenda. Lakini ati mambo watu kama sisi, gari ya abiria, gari ya personal ati yo nini, hakuna gari inapita hapo. Hakuna hata moja. Sawa, haina shida. Hata ikae ni ikuwe ni four term, lakini lazima hii Kenya si ya mtu bana. Hii Kenya ni ya watu. Hii Kenya si ya mtu manze. Wewe jua tu hivyo. Huwezi jiamulia. Hata useme four term, hata useme six term, lakini Kenya si ya mtu. Kenya ni ya watu. Ukishindwa na kazi tunakupeleka home. It is me, it is you. Tell me, it is me. Nasema aje mrebale.
Yote sasa wewe mtu wake
Oh, huyu kwanza amesema ng'ombe zake zikule kwanza. Ng'ombe ya maandamano ajue. Mbona wewe venye amepewa magari? Amegongewa magari baya. Tuwapange manze. Wewe uko na pesa kweli? Huyo ni kama Muluhya huyu. Huyu ni kama ni Muluhya huyu guys. Nakwambia kumeboka. Kumeboka guys. Watu wanaingia ingia. Eh. Kai, ona huyu fala. Watu wengine hawajui maisha yao lakini. Eh. Eh. Hadi mimi mwenyewe asilia ndo tena anainua miguu na amevaa customer. Hata kama ni maandamano. Hata kujionyesha na maandamano. Eh, ni mbaya hiyo. Eh, wewe sasa na ndudi wewe. Ati huko ni tao. Tao kwani tao wanavunzanga watu ndudi? Eh. Najua aje? Oh. Mbona usisimame hapo?
Ndio nashangaa.
Huyu jamaa anakoroga huyu. Mbona anasema watu wahame hapo? Si tuko kwani tuko wapi? Si tuko kwetu?
Mbona unatukuza?
Mbona anafukuza watu? Ah, hiyo si poa.
Kwani kusimama pale shida iko?
Huyu jamaa ako na ufala. Ako na joka, ako mtu ka.
Wale maboys walikuwa hapo wameenda.
Mwende side nyingine. Eh, na watu wameenda eh.
Wameingia hii barabara.
Kuna watu wameenda hivi, kuna wengine wameingia huko ndani ndani. Si wamerushiwa tia ngazi hapo.
Oh, ui.
Eh, wamekaa kazi, watu ni waonga. Watu ni waonga aje.
Na hivyo ndo wamedisappear.
Mema. Eh, guys. Eh? Watu ni waonga. Wakikuyu mnaongopa sana. Wakikuyu mkiongopa hivyo sitakuwa three term. Eh, tunafaa tuwakize moto hii barabara yenu man.
Huyu naye
Ah, huyu hata huyu mtu ako na rungu hizi ni stua.
huyu analipwa.
Ah, huyu ambii watu watoke. Huyu hajasema watu watoke.
Huyu konye.
Unajua ukikuja huko ujipange. Ukikuja venye huko watakuona wewe ni mtume.
Mm.
Wewe unakujanga unapaka suti yako, wakikuangalia wajue mtu wa media. Sasa unacheki. Mimi sielewa. Hata mimi nimekaa hapo kutoka asubuhi na hakuna mtu ameniangalia. Hakuna, nimetoka nilikuwa naongea na sababu mwingine pale. Eh, wewe una picha white. Picha white. Eh. Kila lazima wakujue. Mbona wakujue? Sio guys. Eh, na huyu jamaa anadai aje huyu?
Niko live.
Mzeni kwa. Mbaya, mzeni wewe ndo ulale. Wewe ndo ulale.
Tokeni hapa.
Hapo basi. Sasa Kenya wewe utahama wewe utahama. Ni wewe utahama Kenya, si hatuwezi hama Kenya. Na watu wameanza kuambia side nyingine. Nasikia kwa hii Spamo ni kubaya. Umetoka huko Spamo, umetoka.
Nini hiyo? Mpamo. Umefanya?
Siku kumelipuliwa na huko watu wanachoma huko. Mimi sijaenda hiyo side. Nyinyi mnatoka wapi? Mlikuwa wapi?
Si hapa tu.
Mlikuwa hii side?
Tulikuwa hapa.
Oh, mjaenda hiyo side nyingine. Oh.
Sasa ingine barabara imeng'ara. Waoga.
Hai. Watu watuletee matairi tuchome. Sasa watu wanaogopa. Tuletee matairi tuchome moja. Ya watu waende wakalale. Sasa sita ndio hiyo imeenda na watu bado. Huyu anaenda wapi?
Huyu ako sawa.
Na hata wewe yeye ako sawa.
Kama niponye.
Basi ameanza lazima akishaambiwa aende hivi.
Huu niponye.
Mwenye mgani sasa?
Na mwenye aliongea hiyo kitu, kama hiyo kitu iliongea ilitoka kwa mdomo yao, wewe Mwenyezi Mungu anajua, ndio? Eh. Kama wewe hukuongea, Mwenyezi Mungu
Eh?
anajua.
Bwana. Mimi siwezi choma. Maria.
Sasa kama
Oi!
nikwambie tupate ukweli,
Dada. Personally be. Mimi sisi Abe.
David.
Na walikuwa tuoga. Sasa wameenda aje?
Sawa tu rada ni ya three time. Ina ngori.
Na vile walikuwa wengi.
Mzee watu wameenda wapi hao? Watu wako na njaa. Watu hawajakula.
Chega imerushwa.
Eh.
Wapi?
Hapo imeenda amerushia wa jamaa alikuwa pale. Sijui alikuwa anataka kuhakikisha ama nini pale.
Mbona wamerusha?
Si walikuwa wanataka kuchoma. Hata mwenye amenini ameenda wapi?
Time.
Mwenye amerusha hiyo hata maybe amerudi kwa hiyo gari yako hapo ndani. Hajatoka. Amekuja na akarusha na akarudi tena. Oh. Unasema aje guys? Eh. Nani anampiga? Nani anatafuta mwingine amufinye? Nataka kufinyana, watu kufinyana. Wewe hapana. Unataka tufanyie nini? One tap. Hatuwezi nini? Haturumi. Si ni wambaya. Ndio wambaya sisi. Eh. Sasa bebea nani burungu? Kwani hapo kuna ng'ombe? Watu wanachunga ng'ombe, si ndio? Hakuna wapea three sister moja hapo. Kidari.
Kanyaga.
Guys, hapa ni Mombasa guys. Kama unajua uko Mombasa.
Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Ndio hiyo.
Kama
Ndio hiyo. Ni fire. Ni noma si noma?
Eh, ni hapa manispaa. One time.
Weke chini.
Ndio hiyo ya wako.
Yazima upepo.
Viva comrade, viva! Viva comrade, viva! Viva comrade, viva! People power! People power! People power! People power!
Tunataka justice. Tunataka nini?
Tunataka justice.
Munataka nini?
Tunataka justice.
Munataka nini?
Tunataka justice.
Munataka nini?
Tunataka justice. Hapa hapa chini, hapa hapa chini.
Zikando sio za taifa sisi.
Tunauwasha. Tunaziwasha.
Hii haizimi tena hii.
Vijana musilale. Vijana musilale. Bado mapambano, mapambano, mapambano.
Sio za quick match, za haraka, sio za quick match.
Zingireni, zingireni, Zingira izime, isizime.
Sio za quick match hizo.
Surround yourself.
Kosa.
Watu wetu waliuliwa National Assembly. Leo tumekuja County Leo tumekuja County Watu wetu waliuliwa wapi?
Assembly. Assembly.
National Leo tumekuja Hao ni mandugu, si ndio?
Assembly. County Assembly. Ndio.
People power.
Power.
People power.
Power.
Viva comrade, viva.
Viva. No more deaths.
No more killing.
No more.
No more killing. No more arrest.
Wachoma karatasi.
Washa, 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 washa.
Huko ndani. Tunaweza kwenda huko county
Wenye wako na hapo chini tukuje pamoja. Kuna watu wana dhambi hapa hata kuosha kando.
Mwenye amewasha hapana azime.
A day like today, our brothers were shot. A day like today, our brothers who were marching on the streets were shot with live bullets, not by any other people, not by strangers, not by enemies, by the people who were supposed to guard them, people who were supposed to protect them, people who were supposed to make sure that they were safe and secure. A day like today, more than 60 people died. We remember these people were in the forefront. These people lost their lives so that the Finance Bill 2024 could be abolished, so that the president could abolish his cabinet and create another cabinet. Lakini mambo ni yale yale.
Mambo ni yale yale. A day like today, a day like today, a day like today. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? A day like today, our fellow youths were arrested, some were abducted. Up to now, we are not yet been informed where they are. We need them back to their families.
Tell my mama,
Power! Power! Power!
If I die in the battlefield,
Tell my mama I did my best.
If I die in the battlefield,
Tell my mama I did my best.
If I die in the battlefield,
Tell my mama I did my best.
If I die in the battlefield,
Tell my mama I did my best.
My girlfriend. If I die in the battlefield,
Tell my girlfriend I did my best.
If I die in the battlefield, I did my best.
Tell my mama
Shoot to kill, corruption. Shoot to kill, corruption. Bad governor. Shoot to kill, corruption. Bad governor. Shoot to kill, corruption. Shoot to kill, corruption. Bad governor. Shoot to kill, corruption. Bad governor. Shoot to kill, corruption. Bad Governor, Tuki, Gorilla, Yamasa, Tuki, Corruption, Tuki, Gorilla, Yamasa, Tuki, Corruption.
Viva comrades, viva! Viva! Viva comrades, viva! Viva! Viva Gen Z, viva! Viva! Viva Mombasa, viva! Viva! Viva Mombasa, viva! Viva! Viva Gen Z, viva! Viva! Viva comrades, viva! Viva comrades, viva! Viva! Viva Gen Z, viva! Viva!
Kupigwa na kupokonywa maisha hakutatuzuia sisi wananchi kunyakua uhuru wetu na haki ya jasho letu, na haki ya jasho letu. Tumekataa kupiga magoti mbele ya hawa wauaji. Bila shaka sisi pia ni watu, hali ya utumwa tumeikataa, kata kata, hali ya utumwa tumeikataa. Tutanyakua mashamba yetu, tupiganie uhuru wetu, tuikomboe elimu yetu, utamaduni na viwanda vyetu,
Utamaduni na viwanda vyetu.
Sisi hatutaki kudhulumiwa, hatutaki tena mauaji, ili kupe tuiangushe, haki na uhuru zichanue, haki na uhuru zichanue.
Na katiba yetu.
Wakenya, Wakenya, katiba yetu Wakenya
tutekeleze na kimama zetu.
Wakenya, Wakenya,
Wamama wetu wa Kenya tuwatetee na comrades wetu.
Wakenya, Wakenya,
Na comrades wetu wa Kenya Ole yo!
tuwatetee.
Viva comrades, viva!
Viva!
Long live the spirit of undying fighters, long live!
Long live!
Long live the spirit of Red Masai, long live!
Long live!
Comrades! Comrades!
Power!
Comrades!
Power!
Right now we need to have a prayer for our comrades and for the day. Baada ya kupata the prayers, we will head to the roundabout where we will meet the county commissioner and present our petition and possibly have a media briefing there. Comrades, power! Power. Long live power! Wait, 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 wait. We are about to have the prayers. We have Bishop Maureen Magak that will be praying for us. Let's hold our hands. Bishop, Bishop, let's hold our hands. Umoja ni nguvu. Atoe wapi pa?
Kweli kufikia saa hii is wewe na Mugaka. Mugaka.
1 2 1 2 1 2
Hapo sasa.
1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 3 4 1 2 1 2 1 2
3 4 1 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4.
Viva! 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 Viva, comrades, viva! Viva, comrades, viva!
Viva! Ahoy, comrades, ahoy!
Ahoy, comrades, ahoy! Ahoy, comrades, ahoy! We know who goes. Sawa. Right now, let's give the space and the mic to Bishop Maureen Magak to pray for us.
Mimi.
Bishop, tamu ni moja Bishop.
Anza na one time.
Father, in the mighty name of Jesus, tunakushukuru siku ya leo, umetupatia nguvu kufika mahali hapa, umetufungulia mema, tukapanga na tumekuja memorial ya our fallen heroes, the Gen Zs, the future of Kenya that was slain.
Fungeni macho.
And today tuko hapa kuwakumbuka na tuko hapa tukishukuru nguvu zote ambazo tumejitokeza. And we pray and we condole with the families ya wale ambao waliachwa. And tumekuja hapa tukishikana with one unity ya kwamba siku ya leo it should continue in every 25th of June tukuwe na peaceful maandamano. Tunaomba Kenya ya amani, Mungu Baba. Tunaomba Kenya ambayo inathamini maisha ya young people, Mungu Baba. Tunaomba Kenya where the life of a young person is valued. God, you also bring everyone here right now. Give them strength, give us vision, and we also ask you to bless our security personnel. Wamekuwa na sisi tangu asubuhi, wametulinda vizuri na hatujaona.
Amen.
In Jesus' name. Give them strength, God. Wapatie nguvu, wapatie uwezo. Tukiendelea
Walio na mawazo ya tear gas washindwe.
Wape ugonjwa wa wendawazimu.
We want to thank you for every comrade right now. We want to thank you for every Kenyan right now. We want to thank you for every Mombasa citizen right now. All this is to the glory of your name. We also pray for the Kenyan politicians, oh God. Wakumbuke,
One time. One time. Ungesema one time.
Tunaombea decision makers wa hii Kenya, Mungu Baba. Kenya is rooted. Kenya is rooted in the God's word. Wakumbuke mwito wao. Our Kenyan national anthem ni ya maombi. Wakumbuke hiyo maombi because it is a commitment to protect Kenya and to protect life. Tunaomba kwamba we go back to that word na wakumbuke mwito wao.
Treasury Square.
We pray and we pray and we call upon the spirit of our forefathers who fought, walitupigania na wakapigania uhuru. God, we ask that the spirits of our forefathers ziinuke ndani yetu na tupatie nguvu to protect this nation, Jehovah Father. Stand with us, Jehovah. Guide us, Jehovah, for all that is happening now. We bring the glory and honor to you. I pray and believe. Kila mtu sema amen.
One time.
One
One time.
Ahoy, comrades, ahoy.
Ahoy, comrades, ahoy. In the same spirit, I want to call upon Sheikh Walid.
Constable Kenya.